Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kitongoji cha Ilonga ni moja kati ya vitongoji 76 vinavyonufaika na mradi wa ujazilizi fungu la pili B katika wilaya ya Mbozi. Mradi huu umelenga kujenga njia za msongo wa kilovolt 0.4 kilomita 6, kufunga mashine umba yenye uwezo wa KVA 50 na uungaji wa wateja wa awali 221, wateja wa njia moja 216 na wateja wa njia tatu watano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu wa usambazaji umeme katika kitongoji cha Ilonga ulianza kutekelezwa Septemba 2023 na unatarajia kukamilika Machi 2025, ukiwa ni sehemu ya mradi wa usambazaji wa umeme mkoa unaotekelezwa na mkandarasi Steg International chini ya mhandisi mshauri Multi Consultant and Enoplan Tanzania kwa gharama T shillings bilioni 25.6. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi kufikia Disemba 2024 mkandarasi ameshakamilisha kazi za ujenzi kwa 100% na kazi zilizokuwa zimebakia ni zoezi la kuunga wateja. Aidha, wananchi wametoa maeneo yao kwa kukata baadhi ya miti ya mazao ili kuwezesha kupisha nguzo za umeme ikiwa ni ishara ya kupokea mradi huu katika eneo lao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukamilika kwa mradi huu kutawanufaisha wananchi zaidi ya 221 watakaounganishiwa na nishati safi ya umeme, kuinua uchumi wa kitongoji cha Ilonga kwa kufanya biashara mbalimbali zitakazotumia umeme pamoja na kuongeza thamani ya maeneo yao. Aidha, mradi huu ni moja ya uthibitisho tosha wa utekelezaji wa mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia 2024 mpaka 2025 wenye lengo la kuhakikisha kuwa 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha hizi za ujenzi wa mradi huu ambao utapunguza adha ya ukosefu wa umeme katika wilaya ya Mbozi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaahidi kufanya kazi kwa uaminifu na uadilifu kuhakikisha shughuli za kuwaunganishia wananchi wenye sifa za kuunganishiwa umeme kwa weledi mkubwa na mapema iwezekanavyo ili wananchi waweze kupata huduma hii ya nishati nafuu inayopatikana kwa urahisi, endelevu na ya kisasa kwa wote. Changamoto za mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kumetokea wimbi kubwa la baadhi ya wananchi ambao sio waadilifu kuhujumu miundombinu ya miradi kwa kuiba waya wa kopa ambao ni moja ya njia ya kulinda mashine umba transformer na radi kupelekea kuungua. Utatuzi wa changamoto. Ofisi ya mkoa kwa kushirikiana na uongozi wa maeneo husika tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa miundombinu iliyopo katika maeneo yao na kutoa taarifa katika ofisi za TANESCO pindi wanapobaini uharibifu wowote. Mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakuomba sasa ukague mradi huu na sisi tupo tayari kupokea maelekezo yako.
Shirika letu la TANESCO katika wilaya ya Mbozi linatekeleza maelekezo yako mbalimbali unayotoa. Mathalan, kuna maelekezo ya usambazaji wa umeme kwenye baadhi ya vitongoji. Kwa mfano, shule ya sekondari Naiputa iliyopo kijiji cha Ipapa tayari wameshapeleka umeme pale kama ulivyoelekeza. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye ziara yako ya tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2023 ulitoa maelekezo kupelekwa kwenye umeme katika kitongoji cha Itakakati pamoja na kitongoji cha Tivwanga kilichopo Ipapa, lakini pia pamoja na kitongoji cha Mzunguko pale Nambala. Maelekezo yako yote haya yameshatekelezwa vizuri na umeme umeshafika na wananchi wanautumia.
Kwanza niseme niwapongeze sana, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Nyinyi mnajua mwaka 2021 wakati anaingia kwenye nafasi ya urais, hapa tulikuwa na vijiji kadhaa vilikuwa havina umeme, kweli si kweli? Lakini leo mkoa wa Songwe vijiji vyote vimeshafikishiwa umeme. Sasa hivi tunachohangaika nacho, eti mwenyekiti, umeme hapo umefika hujafika? Sasa hivi tatizo ni vitongoji. Na vitongoji ni kwa sababu wakati ule wa Operation Sogeza mwaka 72 sisi wenyewe tuliamua tukasogea. Baada ya kusogea tukaamua tena kuanza kutawanyika. Uongo kweli? Wote tungeamua kubakia kwenye Sogea ile, sasa hivi tungekuwa tunazungumza umeme hamna tatizo mkoa wa nini? Wa Songwe. Kwa sababu wote tungekuwa kwenye eneo moja. Lakini baadaye tumeanza, watu wanasema ngoja tusogee kushoto, wengine kulia, wengine katikati, wengine kule. Na serikali kwa sababu ina wajibu wa kuhudumia wananchi haijawaacha. Ikasema na nyinyi wananchi huko chagueni viongozi wenu, wataitwa viongozi wa nini? Wa vitongoji, si ndio? Na mwaka jana simewapigia kura, nimeona wamenyosha mkono hapa baadhi, si ndio? Alikuwepo na ndugu yangu mwaka jana kabla ya uchaguzi, yeye ndo alikuwepo hapa. Uchaguzi umepita, Yeye amepumzika, amechukua mwingine, si ndio? Ndio demokrasia ya nchi yetu, na huo ndio utaratibu ambao unatufanya wote tuishi kwa amani, si ndio? Angekuwa mwingine nchi nyingine huko, huyu jamaa hataki hata kusogea kwenye mkutano, anasema sasa mimi sio mwenyekiti tena, hao majamaa mimi sitaki kabisa kuwasikia lakini kwa sababu anajua nchi hii ni nchi ya amani, kila kitu kinafanyika kwa nini? Kwa ridhaa ya wananchi. Wananchi wameridhia, yeye amepumzika, mwingine amechukua, na yeye ataangalia namna ya kuchonga laini nyingine. Sasa ndugu zangu, serikali inatoa fedha nyingi sana. Mheshimiwa Rais katoa bilioni 25 kwa ajili ya Wanasongwe tu kupata umeme kwenye vitongoji. Hii ni awamu moja. Tuna awamu nyingine tena ambayo imeanza juzi, ambayo na mbili na hapa wapo tena.
Wapo.
Ndio hiyo awamu nyingine ambayo mwenyekiti, mama yangu na wengine wanatakiwa wapelekewe umeme. Ni bilioni ngapi zimetolewa? Zaidi ya 27 na bilioni 27.
Zaidi 27 ndio mheshimiwa.
Nyingi kuliko zilizotolewa awamu ya kwanza. Nani kama Rais Samia?
Hayupo.
Maanake atakuja mtu hapa anawapiga porojo, unajua nyinyi hamjui, serikali haiwapendi. Hivi mnajua maana ya bilioni 25?
Nyingi sana.
Mnajua? Yaani milioni 25,000. Milioni, yani zile milioni moja ile ukiibeba tu uzito wake, si unaujua? Sasa ziko milioni 20 na ngapi? 25,000. Alafu kaongeza milioni 27,000. Inakuja kuhudumia nani? Kwani yeye mkipata nyi umeme anakuja kukaa humo ndani kupata mwanga? Anakuja kuchaji simu yake? Anakuja kukangia mayai hapo? Si nyinyi wenyewe mnanufaika? Sasa na maendeleo ni hatua. Hebu niambie, kuna mtu aliwahi zaliwa akaanza kucheka siku hiyo hiyo? Kuna mtu aliwahi zaliwa akaoa siku hiyo hiyo? Kuna mtu aliwahi kuzaliwa akamaliza la saba? Si unazaliwa unaenda taratibu. Huo ni mpango wa nani? Si wa Mwenyezi Mungu. Sasa mbona tunataka watu wengine waje watudanganye tu kwamba maendeleo yanatokea yanakuwa siku hiyo hiyo? Inawezekana? Kama tunavyozaliwa tunaenda taratibu, kesho najua kabisa kwamba hapa nikigusa hapa nikinywa uji wa moto nitaungua. Hapa najua kesho hichi kisu nikivuta nitakatwa, naanza kuacha, si ndio taratibu? Baadaye unaanza kujua mema na kwa kuwa na utambuzi.
Na mabaya.
Sasa Mwenyezi Mungu alitujengea hiyo kama alivyojenga nchi zetu. Mkitaka kujua, nendeni kwenye nchi nyingine. Jana nilikuwa naongea na kiongozi wa nchi moja jirani hapa, akawa ananiambia hivi, nyinyi inafanyaje Tanzania umeme unawaka, sisi huku tuna wiki ya tatu tuna changamoto ya umeme kama nchi. Mnaelewa maana yake? Mnaelewa maana yake? Eh? Kwa hiyo maana yake tupo kwenye nafasi ya neema kubwa. Kikubwa ni kuendelea kuomba Mwenyezi Mungu atuendelezee amani yetu, awalinde viongozi wetu, awatengenezee moyo wa kuendelea kusukuma maendeleo kwenye maeneo yetu, ili tunapozungumzia leo umeme kufika, kesho tuzungumzie jambo kubwa zaidi kufika. Si ndio jamani? Si ndio jamani?
Kweli.
Kama rafiki yangu alivyosema, tunataka gesi tuwekewe ruzuku, tunataka hiki. Hayo ndio maendeleo jamani. Miaka 5 iliyopita hapa mtu anaweza akazungumzia gesi? Kuna mtu alikuwa anafikiria umeme ungepita? Sijui mnanielewa? Mnanielewa?
Ndio.
Lakini kwenye huu umeme serikali imeweka ruzuku kubwa sana. Huu umeme ili uingiziwe kwako unatakiwa ulipe shilingi 320,000 na kidogo, sawa? Ndio bei halali, yani ukilipia ile luku na ile line ya kuingia kwako ni shilingi 321,000 nadhani.
Na 960 ndio.
Umenielewa? Serikali inalipa shilingi 200,000 na almost 96 na 5 ili wewe ulipe shilingi 27,000. Lakini hapa kuna watu umeme umefika, nguzo ziko mlangoni, mpaka leo hawajalipa. Ukimuuliza anasema miujiza. Wakiondoka utaenda kulipa shilingi 300,000 na ngapi? Na 20. Sasa jamani, tunataka tupendwaje? Tunataka upendo wa namna gani? Kwa sababu muulize mtu wa Vwawa hapo, Vwawa hapo umeme shilingi ngapi mwenyekiti kuingiza? Na 20 na hapa mita ngapi kutoka hapa? Si wao mnaenda tu kwa mguu na kurudi, uongo? Tofauti yetu tu ni kwa sababu sisi tunaonekana tuko wapi?
Kijijini. Wao wako wapi? Mjini. Tofauti yule wa mjini tunategemea aishi mjini akiwa na uwezo wa kuzalisha na kutengeneza mambo yake kuyanyosha. Lakini sisi huku serikali kwa mapenzi makubwa imesema mwananchi apate umeme bila mzigo mkubwa, serikali inalipa. Umenielewa? Serikali inalipa 290,000 na alafu inakuachia 27,000 wewe ulipe. Nendeni mkaingize hii umeme. Hii nilitegemea nyinyi mseme tumeshaomba watu 300, mkuu tusaidie. Wao wanasema wanaingiza kwa watu 221, tuwasaidie tuongezewe na sisi 80 tuingiziwe.
21.
Sasa mimi kazi yangu ni kupambana nyinyi watu 81 mfanye nini? Sasa hapa naambiwa eti watu 30 na maana yake hata hizo nafasi natakiwa nizichukue nizipeleke Ipapa. Kule Ipapa wako zaidi walioomba, si ndio? Niende nazo niziache? Niziache muda gani? Naziacha wiki moja. Sawa jamani?
Asante sana.
Baada ya wiki nyinyi nileteni ofisini taarifa kwamba wamefika 60 tu, zimebakia nafasi 148 au na 58. Nileteeni mimi, naondoka naenda Ipapa kule, wapatie wale watu ambao wameshajiandikisha. Hapo vipi? Hapo safi eh? Sio safi? Sasa ili iwe safi, ingizeni, ombeni, chukueni hiyo nafasi, tumalize hili zoezi, twende zoezi lingine. Tumeelewana jamani? Sasa dada yule ananiangalia anasema huyu mbaba hata huruma hana. Sio mimi, ni utaratibu. Eh? Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Mbona mmekaa kimya? Mmenielewa? Mheshimiwa diwani, tumeelewana hapo?
Nimeshakuelewa.
Eh?
Nimeshakuelewa.
Kabisa. Mwenyekiti, umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Tena we kijana wa kisasa kabisa. Mimi nitashangaa sana kama mambo unayaachia hivi. Kwa hiyo mimi ikifika siku 7 mtanisamehe, wala sitarudi hapa. Mtaenda tu kule mtaambiwa 320,000. Hii ya 27,000 mkuu wa mkoa akawapelekea Ipapa. Mmenielewa? Hapa mnafuga kuku, uongo? Hivi kuku moja jogoo moja mnauza shilingi ngapi? Eh? 25. Sasa 25 kweli kama jogoo ni mmoja, si unauza jogoo na kifaranga tu kimoja, umeshamaliza, si ndio jamani? Eh? Ndio ukweli. Lazima niseme ukweli kwamba jamani, hizi fursa zikija tuzitumie, tusiziache zinaenda hivi. Umeelewana?